Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri ya Yesu Kristo inayohusu hasara ya kutopendana watu katika familia na faida ya kupendana watu katika familia, katika kijiji na katika dunia pia. Kwanza tutaangalia tufahamu nini maana ya upendo. Nini maana ya upendo? Upendo ni hali ya kujipenda mwenyewe na kujikubali kuwa wewe ni mzuri sana na kumpenda mtu mwingine kama jinsi unavyojipenda mwenyewe. Kumbuka jambo hili, usipojipenda na kujikubali mwenyewe ndiyo mwanzo wa kumkosoa Mungu na kumkufuru Mungu kwa namna jinsi alivyokuumba. Ukumbuke Mungu kila mtu amemuumba kwa uzuri wake na kwa thamani yake kubwa sana. Pengine unaweza usijue, lakini Mungu alijua kabla ya wewe kutokujua. Isipokuwa inapaswa ufuatilie kwamba mimi nina thamani gani, nina uzuri gani, na Mungu kwa nini aliniumba hivi. Ukija kuijua inabidi useme asante Mungu kwa kuniumba kama nilivyo. Upendo asili yake ni kutoka kwa Mungu, yaani Yesu Kristo ndiye aliye asili ya upendo wa watu. Ukumbuke Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, na Mungu alitupenda kwanza kabla ya sisi kumpenda. Akatuumba, akatutengenezea dunia, akatupa uhai, akatupa maisha. Alitupenda yeye kwanza, maana sisi tulishangaa tupo hivi. Kila mtu hapo ukimuuliza kwamba wewe uliomba uzaliwe, hapana. Uliomba uwe kama ilivyo, hapana. Maana yake Mungu alikupenda kwanza. Maana yake ni nini? Kama hauna upendo, uwe na uhakika pia kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Maana wote walio na upendo ni wana wa Mungu. Narudia tena, kama hauwezi kumpenda babako, mamako, mtoto wako, ndugu, jirani na watu wote katika mataifa mbalimbali, uwe na uhakika kabisa tena pia sio mwana wa Mungu. Maana yake wewe babako ni shetani, maana yeye daima hana upendo. Tutarejea kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 na wa 16. Inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Kumbuka jambo hili, usilisahau hata siku moja. Moja, chuki, hasira, kuombeana dua mbaya sisi kwa sisi ilitoka kwa shetani. Ilitoka kwa shetani, maana yeye ni wa chuki toka mwanzo. Tunapozungumzia shetani, maana yake roho ya chuki na mafarakano iliingia kwa mara ya kwanza kabisa katika bustani ya Edeni kupitia Eva, na nyoka alikuwa agent wa shetani. Binadamu akaanza kufanya mambo kwa utengano, bila Mungu, bila shirika na mwenzake. Ndiyo maana ukiangalia wakati nyoka anaongea na Eva, alikuwa anaongea na Eva peke yake, eti anamwambia hakuwepo Adamu. Maanake shirika ya kuwa wamoja na mme wake ili wajadili kuliona ile swala waliweke mwafaka, ilianzia katika bustani ya Edeni. Ndiyo maana ukikuta mtu anafanya vitu binafsi binafsi sana, hataki kushirikisha wenzake, yeye ni yeye, ujue yule ana elementi za shetani, maana shetani ndiye aliyeanzisha mafarakano na utengano na ubinafsi huo ulianzia katika bustani ya Edeni.
Ulianzia katika bustani ya Edeni. Ndiye shetani aliyeanzisha utengano wa kufanya mtu kibinafsi kujiona yeye amekamilika. Ukumbuke wanadamu hapa sisi tunapoishi hatujakamilika. Ndiyo maana unaenda kwenye miji unakuta watu wamesongamana, na waliposongamana ndipo penye maendeleo, kwa sababu wanajumulisha mawazo. Mawazo yangu mimi ananipa huyu, mawazo yangu mimi nampa huyu, na tunajumulisha, tunaweka kitu kimoja. Tutaenda kuangalia kuona kwamba umoja una faida na utengano una shida. Ndicho chanzo cha shetani kutupiga mwanzo kabisa. Kwanza tuangalie chanzo cha mafarakano haya yaliyoletwa na shetani, yakaleta shida katika maisha yetu na yakaleta madhara makubwa ambayo yanatugharimu kwa sababu ya ubinafsi wetu na kutokuwa uaminifu katika Mungu na katika mwenza wako au katika jamii, katika familia. Ndicho shida inayotufanya tusifikie malengo. Hata nchi nyingi zimeshindwa kufikia malengo kwa sababu ya farakano, utengano, ubinafsi, chuki. Lakini wale waliokaa na umoja wamekaa kitu kimoja, shirika. Tunaona mataifa yote, hata China hii ya leo. China ukiisoma historia yao ni umoja, ni umoja, upendo umekaa katika kabila lao, wakafanya kitu kwa umoja, kwa shirika. Hakuna utaalamu mwingine. Mungu anachomaanisha tuwe na shirika. Sisi ni watu wa baba mmoja. Ukikuta mtu anakuambia mimi ni kabila fulani, mimi ni mtu fulani, ni mzungu, ni mchina, huyo fikira zake zimefyatuka sana. Kwa sababu ukisoma maandiko Biblia iko wazi sana. Kwenye safina waliingia watu wanane. Wanane maana yake wanne wanaume na wake zao wanne, na waliingia wa baba mmoja ambaye ni Nuhu. Nuhu huyu ndiye ametufanya sisi kuhifadhi mbegu ya ulimwengu, mbegu ya ulimwengu ambayo tumetawanyika mataifa yote, lakini asili yetu ni Nuhu. Wala hakuna chanyani wala nini hapa, ni ujinga wa watu ambao wamefinywa fikra za kibinafsi na ushetani wa watu. Ukikuta mtu anakuambia ni nyani mara alibadilika, ni ushetani kabisa ambao shetani ndio amekaa kwenye vichwa vyao, anawaendesha kama gari bovu na kuwakamata fikra. Sisi tumetokana na Nuhu, waliingia watoto watatu, Yafeti, Ham na Shem na wake zao, wakapata kuhifadhi mbegu ya dunia na wanyama wale walio na historia iko wazi sana kwa kila mtu, hata mpagani anajua hii hadithi. Mungu daima agano lake liko kweli, wala sio filosofi za wakina Pilato na watu gani ambao wameweka misingi ya kiongo kiongo wakijiita ni wanasayansi, lakini ukienda kufuatilia hata logic nyingi wanaiba kwenye Biblia, wanakuja wanazipindisha kwa maslahi yao, lakini Biblia imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na watu ndio, lakini walijazwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu wakapata kuona maono hayo ya kimungu. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7 inatuthibitisha utengano ulivyo na madhara, na madhara ya kufanya kitu kwa ubinafsi ndicho chanzo cha anguko. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio wa katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Swali la msingi hapa, swali la msingi. Je, mbona nyoka alichonena na mwanamke ni kweli kama 99%? Ni kweli kabisa alichonena nyoka kwamba mtakuwa na maarifa, mtafanana kama Mungu, mtafumbuliwa macho na kujua mema na mabaya. Ndiyo, mema na mabaya yalianzia pale bustani ya Edeni, watu wakaanza kujua mema na mabaya, ndio maana wanajifunika uchi. Wa zamani walikuwa wanaishi kama wanyama, jinsi walivyo wanyama. Ng'ombe hana nguo, yaani hiyo tu alivyo ni uchi, lakini anakaa kama ana nguo tu.
Wakaanza kutambua, lakini jambo alilokuwa anatamka, jambo la msingi ambalo alikuwa anatafuta shetani ni moja tu, uhai. Uhai, uzima. Uzima, maana ilikuwa imesema hakika mtakufa. Biblia ilikuwa inasema, lakini shetani hilo alilificha. Tunaposoma hapa pia tunapata kujua siri nyingine ambayo watu wengi wamefungwa fikra siku nyingi sana. Habari ya namba 666 ambayo Mungu amenipa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimeileta, watu hawalikuwa waijui. Mbaya zaidi, wanampa uhalali shetani, wanamhalilisha kwamba ni namba yake. Shetani jamani, alitupwa huku duniani, alikuta kila kitu kipo, alikuta dhahabu ipo, alikuta watu wapo, alikuta nyoka yupo, alikuta kila kitu. Alichokuja nacho ni fikra. Fikra ya kuja kumkamata Adamu na Eva ndicho alichokuja nacho. Hata dhahabu, fedha na nini, vyote vimekutwa viko hapa. Hakuna mtu mwasisi wa chochote. Hata ni kweli tunasema hata hizi simu, kompyuta, fedha yenyewe si ni shetani na nini, ni uongo, kwa sababu hata fedha, material yanayounganishwa ni asili ya dunia hii iliyotengenezwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alikuwa ni Yesu. Ni jambo la ajabu sana. Yaani shetani ni masikini wa kufa mtu kama hujui. Hana hata mia ukimuomba, isipokuwa huwa anapokonya vitu vyetu tulivyopewa. Anakuja anaanza kukudonolea kidogo kwa sababu ya ujinga wetu ambao tunashindwa kumwamini Mungu ili amimine baraka zote za roho na mwili. Yesu alisema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu ni asili ya vyote. Shetani mwenyewe ni kifaa cha Mungu, ni kiasi. Si unanielewa hapo? Tunapozungumza hapa tunamaanisha sisi ni wana wa Mungu, wa wema na wabaya. Japo bado mpaka sasa hivi Mungu anawatafuta wabaya wote waingie katika ufalme wake. Yesu siku anakula na watenda dhambi aliulizwa swali moja na Mafarisayo, wale wavaa ndefu, wale wavaa nguo ndefu, wastaarabu, wanaopenda kusema maneno marefu na kusali sala ndefu. Wanamuuliza, huyo mnamuona mwalimu wenu anakula na wenye dhambi? Yesu alijibu swali moja tu, sikuja kwa watu walio wema bali wenye dhambi. Kwa hiyo wewe ukijiona mwenye dhambi, wewe ni mali ya Yesu. Kilichobaki ni kumwamini Yesu na kukiri tu. Na jambo moja nataka nikukumbusha, hakuna binadamu dunia hii ambaye ni mtakatifu. Ingekuwa ni hivyo, Yesu hakuwa na maana kuja duniani. Angekuja duniani kwa ajili ya watakatifu ili iweje? Wewe si ni mtakatifu? Wewe ni Mungu. Maana mtakatifu ni Mungu. Sasa kama wewe ni mtakatifu, Yesu aje kufanyaje kwa watu watakatifu? Tayari ni watakatifu, wako safi. Alikuja kwa watu wenye dhambi, na dhambi ilianzia bustani ya Edeni. Jambo la msingi hapa tunatakiwa tujifunze la mwisho, mwanadamu bila kuwa, jambo la mwisho na la msingi ambalo somo la leo, somo hili la leo Yesu amelifunua kwetu kwa jambo moja tu. Mwanadamu kutokuwa na upendo ni hatari sana. Kutokuwa na upendo ni sawa na kumkosa Mungu. Upendo umebeba uhai, upendo umebeba maisha, upendo umebeba thamani ya maisha ya umilele. Maana baada ya parapanda ya mwisho, watu wote tutakaoshinda vita ya mwovu Ibilisi Shetani, tutaishi washirika, tutaishi kitu kimoja. Milango 12 ya mji wa Yerusalemu tutaingia, kila mmoja tutakutana kwenye nyumba hii. Sasa wewe ndugu yangu, wewe ambao unampinga huyu, unamwombea afe huyu, utaenda wapi? Ni jehanamu, kwa sababu jehanamu ndiko kuna watu wenye element za hivyo. Ombea mtu, mbariki mtu, hata adui yako. Yesu alisema muombee, mbariki, waombeeni wanaowauzi ili mpate kuwa wana wa Mungu. Wewe kama unataka kuwa mwana wa Mungu ni kazi ndogo sana. Penda wenzako, penda ndugu zako. Mbaya zaidi, shetani kafarakanisha ndoa. Watu kwenye ndoa wanashindwa kuishi pamoja, baba na mama wanashindwa kuishi pamoja. Mtoto wa tumbo moja na mama yako, watu wanatoana ndagu ndagu afe ili apate mali. Ndugu yangu, kwenye mali hakuna uzima, kwenye gari hakuna uzima, kwenye nyumba hakuna uzima. Shetani ndiyo maana kuhangaika na akili alipowaambia kwamba yani mtafumbuliwa mema na mabaya, mtakuwa wajuzi. Akajua haina shida hata wakiwa wajuzi au wanadamu kuna shida gani? Alichokificha kwenye lile fungu alilokuwa analijua toka mwanzo, maana shetani ni roho. Hakika mtakufa. Akaja akapokonya uzima, tukawa tunapata mauti. Ndicho alichokuwa nakitafuta. Maana yake nini tunafundishwa? Shetani haumii pesa kuwa nayo, haumii wewe kuwa na magari, haumii kuwa na majumba, haumii wewe kumiliki vitu vingi, dhahabu na nini. Anachoumia yeye kwako Ni kuwa na uzima wa milele, ndicho anachokitafuta hata sasa. Ndio maana unaona vita vingi, ni anatafuta uzima wa milele uukose, ili ukaozee jela kule. Jela lake ni jehanamu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.